Hivi sasa tuko katika maandalizi ya mradi wetu wa tano wa viwanja unaopatikana Vikindu mjini, eneo linalojulikana kama maduka mawili. Viwanja vimepimwa na vina uwezo wa kupata hati miliki kwa siku chache tu baada ya kununua. Mradi huu utakuwa ni mradi wa tano katika mfululizo wa miradi yetu ya viwanja ambayo tumeanza nayo tangu mwaka 2018. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana kuja kujipatia viwanja katika maeneo yetu hayo, na miradi yote hiyo ambayo tumeanza nayo mwanzo mpaka huu ambao tuko nao sasa watano, ambao tunatarajia kuuzindua karibuni, ni miradi ambayo imezingatia vigezo na masharti. Yaani nikisema vigezo na masharti namaanisha vile vitu vyote vya msingi ambavyo mtu anakuwa anavutika navyo kununua kiwanja pale vipo. Tukianza kitu cha kwanza, pale kuna hospitali, kuna umeme, kuna majirani, kuna barabara, ambapo kutokea barabara kuu stendi kabisa takriban ni kilomita 2 tu. Kama unatembea kwa bodaboda dakika 5, kama unatembea kwa gari dakika 6, kama unatembea kwa mguu dakika 15 kutokea stendi. Alafu pia eneo lake ni tambarare kabisa, yani halina makorongo wala mabonde. Eneo limenyooka vizuri kabisa, na ardhi yake pale ni ya kichanga, haina mabonde wala sio haina vichuguu au milima milima. Eneo lake liko tambarare na ardhi yake ni ya kichanga. Na kitu kingine ambacho napenda tu kuwajulisha kwamba maeneo ya Vikindu ni tofauti na maeneo mengine kwa hapa mjini. Maeneo ya Vikindu, kwanza gharama za ujenzi ziko nafuu ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa sababu nasema hivi, experience ambayo ninayo kwamba upatikanaji wa tofali ni rahisi sana, yani mpaka site wanakuletea kwa shilingi 1000 tu, na kama utafuata mwenyewe unaweza kupunguziwa hata bei, labda ukauziwa kwa shilingi 900 au 950. Pia mchanga, yale maselela makubwa, yale magari makubwa namaanisha, ni 120,000. Halafu kitu kingine ambacho napenda kuwakumbusha ni kwamba umbali kutokea Kariakoo mpaka Vikindu pale mjini stendi ni kilomita 21. Yako maeneo unaweza kanunua kiwanja ukajutia baadaye kwa sababu umbali wake ni mrefu, alafu pia access za usafiri kutokea maeneo hayo mpaka Kariakoo au mpaka sehemu ambayo unafanyia kazi ni ngumu sana. Yaani usafiri huko wa taabu. Lakini kwa maeneo ya Vikindu kuna daladala za moja kwa moja zinazoelekea Kariakoo, kuna daladala za moja kwa moja zinazotokea Temeke, zinazotokea Tandika, Mbagala na maeneo mengine, hata pia Kigamboni. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unafanyia kazi Kariakoo, ukijipatia kiwanja maeneo ya Vikindu utakuwa umewin, yani utakuwa umeshinda, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana katika kuwekeza. Kwa mtu ambaye anafanyia kazi Temeke, ukipata kiwanja Vikindu ni sehemu sahihi kabisa, kwa sababu ni eneo ambalo daladala ziko huko huko, zinatokea huko zinakuja Vikindu, na kila siku ziko zaidi, yani daladala nyingi sana, mpaka saa 5 za usiku daladala unapata. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina access za huduma za kijamii, maji, umeme, hospitali, shule, barabara za lami kama hivyo, daladala. Alafu jambo lingine ni kwamba katika maeneo ya Vikindu viwanja vinakatwa 40 kwa 50, yani foot namaanisha. Maana wengine ukiwaambia 40 kwa 50 nadhani kama mita. Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa nzuri kama hizi, tunakuomba usubscribe katika chaneli yetu na utufollow katika akaunti yetu ya Instagram inayoitwa Aisam Bestland.